Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba fanya haya mambo mawili haraka ili ex wako aliye kublock aku unblock haraka sana. Tena leo leo. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye kila siku unapitia maumivu kwa sababu ex wako amekublock. Inawezekana mwanzoni ulikuwa unajaribu hata kutuma message, kupiga simu, kufanya nini, kila kitu kwamba ambacho huenda kinakutia moyo, unahisi akiona message hii huenda anifikirie, akiona message hii huenda ni, lakini kumbe imefikia hatua sasa akakublock kila mahali. Sasa ikawa ni changamoto na ikawa ni chanzo cha maumivu makubwa zaidi kwenye maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ukifanya haya mambo mawili hakika ataku unblock na huenda arejeshe ya ule moyo wa kutaka mrudiane haraka sana. Kitu cha kwanza ni acha kufanya vitendo vyote vya kumchukiza ex wako, mwache peke yake. Inawezekana ni muda mrefu sana kwamba baada ya kuachana umekuwa ni mtu kila siku unatuma message, kila siku unatupiga simu, kila siku unafuatilia, unatumia ndugu, jamaa, marafiki kwamba unaomba msamaha, na wakati muda mwingine unashangaa kwamba yeye ndo alikukosea, lakini umekuwa ni mtu ambaye umejishusha, umechoka, umekata tamaa, you are desperate, na unaonesha kwamba hali fulani kwamba wewe huwezi ukamove on wala ukaendelea na maisha yako bila yeye. Lakini leo nataka nikuambie kwamba ukiacha mara moja kufanya hivyo vitu na ukatumia ile the power of silence, ukatumia nguvu ya ukimya kwenye maisha yako, basi nakupa uhakika ataanza kukufikiria, ataanza kukumiss, kwa sababu atakuwa haoni tena zile mbwembwe zako, haoni tena kile kilio chako, haoni tena usumbufu wako, na hii itamfanya aanze kutafakari na kuona kwamba huyu sasa ameshajirudi, huyu sasa ameanza kuwa na focus, huyu sasa ameanza kuwa bora. Hata akikurudisha atajua sasa wenda umeshapata somo na hautomsumbua tena. Lakini cha pili ni kutengeneza muonekano mpya wa kuvutia. Hapa ni nini ufanye? Kwanza kabisa lazima utengeneze uzoefu wa kuwa na uzuri wa hisia, mawazo na mwili wako. Inawezekana ni muda mrefu kwamba baada ya kuachana tu umekuwa ni mtu ambaye umejisahau. Baada ya kuachana tu umekuwa ni mtu ambaye umechukia maisha yako. Baada ya kuachana tu ni mtu ambaye kila siku ni malio, kuchoka, kukata tamaa, kuonekana ni mtu ambaye huwezi. Lakini kumbuka, nataka nikwambie kitu au nikupe siri kwamba hata kama ulie, hata kama uchoke, hata kama ukate tamaa, hakuna chochote kinachoendelea kwenye maisha ya ex wako. Ex wako atazidi kufurahi kwa sababu kumbe atapata sababu na atafurahi kwamba baada ya kuacha kumbe yeye ndo alikuwa wa thamani, hapo atafurahi. Lakini akikuona kwamba umekuwa ni mtu ambaye you are strong, ambaye hasumbuki, hateseki, haumii kwa namna yoyote, ataanza kujuta mwenyewe na kusema kumbe ina maana nimefanya maamuzi yasiyo sahihi kumwacha huyu. Kumbe baada ya kumwacha ina maana amefurahi. Baada ya kumwacha kumbe ndo maisha ameanza kupendeza. Baada ya kumwacha kumbe ndo maana ameanza kuboresha. Kwa hiyo ataona kama alifanya maamuzi ambayo sio sahihi. Ndio maana nataka nikwambie kwamba ili maisha yako yazidi kusonga mbele, ili maisha yako yazidi kupata matokeo na uwe mtu bora hapa duniani, unapoachwa na ex wako, wala usiteseke, usihangaike, usisumbuke, usilie, usimwombe, wala usioneshe hali fulani ya kuumizwa na kile kitendo. Ukifanya hivyo, nakupa uhakika pigo litakuwa ni moja tu. Ndani ya muda mfupi atahangaika na atapambana kurudisha, kwa sababu ataona kumbe alichokifanya hakikuwa sahihi. Lakini ukilia, ukiteseka, ukaumia, ukachoka, hakuna matokeo positive utakayoyapata kwenye maisha yako. Zaidi tu atazidi kuweka mbali, atazidi kuchukia, atazidi kuumiza, na maisha yako yatakosa thamani kabisa hapa duniani. Nawapenda sana, nataka muwe na focus, mfanikiwe, wala msiteswe na mapenzi, mfike mbali na msiumie kabisa hata siku moja. Asante sana, I love you. Thank you for watching.